Ikiwa unatupata moja kwa moja vilivyo kutoka studio zetu za Tifu TV, lakini leo basi ningependa kuambia upo nami mwanahabari wako ni Haitham Us Khamis, moja kwa moja unatupata kupitia studio zetu za Tifu TV. Leo nipo wilaya ya Mjini, shehia ya Mji Mkongwe. Leo nipo maeneo ya Forodhani. Kama unavyotuona Forodha leo kiukweli imeforoza aina yake. Na ukizungumzia shughuli zinazofanyika Forodhani ni shughuli ambazo zinatuvutia wengi, lakini pia zinatupa hamasa wengi. Na leo tunaadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitri, ambapo sikukuu hii inawajia duniani kote, Waislamu wote basi tunasherehekea kiaina yake, ambapo Zanzibar leo tunasherehekea namna hii pia, ambapo tumefora vijana na vijana wanasherehekea kwa kweli. Lakini nimemuona kwa mbali, nimemuona kakaangu vile akiwa amependeza pendeza, labda tumfuate sikukuu hii anaichukuliaje na tueleze. Kaka unaitwa nani?
Hussein
Hussein kutoka wapi?
Kinuni.
Kutoka Kinuni. Umependeza kakaangu. Basi tupe salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Salamu ya kwanza umpelekee Abkarimu Hamis Juma. Salamu ya pili umpelekee Said Muhammad. Salamu ya tatu umpelekee mamangu.
Tumemsikia huyo kijana akitokea Kinuni amepeleka salamu zake za Eid al-Fitr. Lakini pia basi nikwambie kipindi hewani ni salamu za Eid al-Fitr, ambapo nimemwona kakaangu yeye anachakua chakua, labda atueleze yeye anaionaje sikukuu ya Eid al-Fitr. Habari yako kaka?
Nzuri kabisa.
Nzuri, umetokelezea ile mbaya.
Ndio.
Labda uniambie siri ya kupendeza kwako ni vipi, kwa nini ukawa umependeza namna hii?
Ndio kawaida, kwa sababu ndio unakuwa kama hivyo. Idi
Labda vivalo vyako umetumia shilingi ngapi hivi? Ni siri yako.
So ndio.
Basi siwe issue, mimi nataka utume salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Inshallah. Salamu yangu ya kwanza namtumia bibi yangu anaitwa Amina Juma Amur anakaa Gombani. Salamu yangu ya pili namtumia Maua Amur ambaye anakaa Wete, Pemba.
Tumemsikia kaka huyo anamtumia Maua kutokea Wete. Tumesikia Maua kutokea Wete, una salamu zako za Eid al-Fitr kutoka kwa kaka aliyetokelezea ile mbaya. Lakini kwambie tu kama kawaida ya Forodha, napenda kuforozea kiaina yake. Leo nifuate kakaangu huyu amevaa kanzu amependeza kikweli. Kaka, habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Nzuri tu, yani umetokelezea ile mbaya. Labda unaambie siri ya mafanikio ya kupendeza kwako ni siri gani, ili na mimi niweze kupata kufanikiwa?
Siri ya kupendeza kwa mafanikio yangu ni sikukuu ya Eid al-Fitri.
Sikukuu ya Eid al-Fitr, lakini mimi hata naona pia.
Ehe.
Unaitwa nani na kutokea wapi tafadhali?
Naitwa Nasri Ayubu Bakari kutoka Masingini.
Nasir Ayub Bakari kutoka Masingini. Ningependa uchukue fursa hii kutuma salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Salamu zangu za kwanza namtumia mamangu kipenzi Mgeni Bakari Omari. La pili namtumia baba yangu Ayubu Bakari. La tatu namtumia rafiki yangu Juma Omar.
Aha, tumesikia salamu zake za Eid al-Fitr, lakini pia basi nikiwaambia Forodhani leo nimezungukwa na watu tofauti, ambapo pia napata kitoto hapo kimependeza. Unaitwa nani anko?
Musa Ada.
Musa Adam. Unakaa wapi?
Uzing'ambwa.
Umekuja na nani sikukuni?
Na halo.
Na halo. Halo wako anaitwa nani?
Nai.
Naye halo wako anakupenda eh? Ndio maana ukapendeza kama hivi leo eh? Jamani, halo nai nimemiss. Unamwambia nini halo nai?
Halo nai. Ando.
Mwambie halo nai nakupenda. Jamani, halo nai kaambiwa anapendwa, ingawa yeye kanyamaza kimya, lakini uhalisia sasa anampenda halo nai. Lakini kwambie kama nilivyokuambia, nimezungukwa na vijana, ni Eid al-Fitr, tukiona leo kila mmoja amependeza kwa aina yake. Wengine wanakuambia eti sikukuu usichague mchumba, lakini mimi nakwambia sikukuu ndo uchague mchumba, kwa sababu unamuona anapendeza pendezaje. Unaitwa nani mdogo wangu?
Yahya.
Yahya. Yahya kutoka wapi?
Magogoni.
Magogoni. Huku umekuja kufanya nini?
Kusherehekea.
Kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr eh? Kakuleta nani?
Mimi na kaka zangu.
Kaka zako. Kaka zako wako wapi? Mbona unaenda peke yako? Aha, ndo kaka zako. Haya Yahya, tuma salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Namsalimia mama yangu kipenzi Mayasa Haji, namsalimia baba yangu Twahir Hamisi.
Aha, wanasalimiwa Twahir Hamis babake kutoka huko Kinuni. Lakini pia nikwambie basi nakutana na watu tofauti tofauti, ambapo pia na ndugu yangu hapa amependeza, amevaa shati ya buti, ametokelezea ile mbaya. Umependeza dogo. Sema asante bwana.
Asante bwana.
Asante bwana. Sema asante dada.
Asante dada.
Namna hiyo. Unaitwa nani?
Naitwa Twahir
Unaitwa Twahir kutoka wapi?
kutoka Daraja Bovu.
Niambie wewe umefunga ngapi hata ukaja hapa kusherehekea?
Nimefunga 25.
25. Nyingine umemwachia nani?
Ndio uwezo wako. Basi usijali, tuma salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Namtumia salamu mamangu alikuwepo Daraja Bovu, Zainabu Abdalla. Namtumia bibi yangu Biandika Ali.
Wote hao unawaambia nini?
Sikukuu njema.
Sikukuu njema. Bibi yake anamwambia sikukuu njema. Mimi nikukumbushe tu mtazamaji wa Tifu TV, kipindi hewani ni salamu za Eid al-Fitr.
Salam.
Habari yako?
Namshukuru Mungu.
Ukoje?
Nipo poa, tunamshukuru Mungu kama kawaida.
Uko poa, na kuona umetokeleza ile mbaya. Basi hapa
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefunga salama, tumemaliza salama na Eid al-Fitri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Ramadhani kutoka Unguja hii.
Tuma salamu zako kwa Eid watu watatu za Eid al-Fitr.
Napenda kutuma salamu kwa mzee wangu akiwa Dar es Salaam Magomeni, anaitwa Mzee Nundu Salmu. Mimi mwanaye namshukuru Mungu, nipo salama, namtakia na yeye pia awe salama salimini.
Aha, kutoka huko unatakiwa Eid al-Fitr njema na uwe salama. Nikwambie tu sikukuu ya Eid al-Fitr leo inasherekewa kwa aina yake, ambapo leo tuna Idi Mosi, lakini pia kwa mbali namuona mkaka akiwa ameweka kapelo lake na amepozi kwa aina yake. Nikwambie tu basi, labda tukapate mawili matatu kutoka kwake. Kaka, habari yako?
Salama.
Umependeza na kapelo lako.
Ngana pia umependeza.
Labda unaambie siri ya mafanikio ya kutoka na kapelo zuri kama hilo.
Ila mafanikio ni kujiandaa tu na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusherehekea Eid al-Fitr salama, maisha salama salimini, nashukuru Mungu.
Watazamaji wa Tifu TV wanataka kujua naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Kasim Masudi kutoka Kikwajuni.
Kasim Masudi kutoka Kikwajuni. Ningependa utume salamu za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Namtumia mamangu wa kwanza salamu Eid al-Fitr kutoka Singida. Salamu yangu ya pili namtumia dada yangu yupo maeneo ya Magomeni. Salamu yangu ya tatu namtumia ustazi wangu au maeneo ya Kikwajuni.
Wote hao unawaambia vipi?
Sikukuu njema.
Wanaambiwa sikukuu njema wote hao. Lakini pia nikwambie basi mtazamaji wa Tifu TV, nipo Forodhani ambapo leo hadi mimi nina furaha kuona nimezungukwa na watu tele wakiwa wana furaha vile vile. Lakini mimi nimkamate mtoto mmoja. Unaitwa nani?
Nasor Hemed.
Nasor Hemed. Umepiga kikoba. Kikoba hicho kina nini niambie?
Hichi nishaibiwa.
Umeibiwa?
Wallahi.
Kweli?
Wallahi.
Hivyo ulivyosheni ndio umeibiwa.
Naibwa redio na nini na foni zangu.
Utapata chengine usijali. Unaitwa nani?
Nasor.
Naso. Unatoka wapi?
Natoka Bububu.
Labda utume salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Sala.
Tuma.
Oya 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 oya, ndo kubwa mdogo.
Tumemwona dogo akituambia kaibiwa. Nakumbuka ile nyimbo umeibiwa. Ndo huyo kaibiwa jamani. Namna hiyo. Lakini pia napenda mwingine. Na huyu naye nakutana na mtoto mzuri akiwa amependeza mwenye heshima zake.
Amosha naambia.
Kweli? Basi ondoka. Nakutana na mwingine hapa.
Ndo kubwa, ndo kubwa, ndo kubwa.
Labda kaka nije kwa upande wako. Habari yako?
Nzuri.
Umetia koti la baridi sasa hivi.
Ah, baridi siku hizi unajua ile.
Na vibaridi baridi vya Forodhani.
Ah, baridi huku.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Mr. Pelele.
Miss Kapelele. Tuma salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Salamu zangu za kwanza natumia salamu wote kwa ujumla, za pili mamangu, za tatu babangu. Sasa
Asante sana. Wote hao unawaambia vipi?
Eid al-Fitri.
Eid al-Fitr kwa wote waliotumiwa salamu na kijana huyu akiwa amependeza. Lakini pia nikwambie, ikiwa nipo katika sikukuu ya Eid al-Fitr, kipindi hichi basi kinakujia kila siku ya Eid al-Fitr ambapo tunaonesha live kwako wewe mtazamaji wa Tifu TV. Mimi nikwambia tupendelea kuangalia Tifu TV, lakini hapa tunakutana na kaka akiwa amepozi aina yake. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Umeshindaje?
Nashukuru alhamdulillah.
Unaionaje sikukuu ya Eid al-Fitr?
Kwa kweli sikukuu ya Eid Fitri ni njema sana siku ya leo.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Ismail Makame Hamadi.
Ningependa utume salamu zako tatu za Eid al-Fitr.
Kwanza na ningependa kwa wana Zanzibar wote kwanza kufurahia siku ya leo kwa amani, kwa upendo, bila kutokea ugomvi aina yoyote.
Aha, mmesikia ni ujumbe. Kama kawaida ya sikukuu tunatakiwa tuwe na amani, tusizue tifu, lakini pia tusizue vurugu kwa sababu hii ni sikukuu na kawaida ya sikukuu basi kila mmoja awe na furaha na ashereheke kiupande wake, ambapo leo sikukuu yetu ya Eid al-Fitr imeandamana na sikukuu mbili, moja kati ya hizo ambapo kila wiki hutokezea, lakini moja ni hii ya Eid al-Fitr inatujia hapa na wingi wao huwa tunasherehekea. Nikitoka hapa nakutana na wamama walio wingi wakiwa wamefurahi, pia wamekaa na familia zako. Mama, habari yako?
Safi, kwema, njema tu, sijambo, alhamdulillah.
Za kwako. Umeshindaje na sikukuu? Naona umekaa na familia yako mkiwa mnafurahi. Kiukweli nimependa.
Alhamdulillah.
Unaitwa nani kutoka wapi mamangu?
Sabiha kutoka Kilimani.
Kutoka Kilimani. Ningependa utume salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Asante. Namtumia salamu mamangu Bisadali yuko Mtoni Kidatu, na shoga yangu yupo Amani, anaitwa Mama Bayu.
Mama Bayu.
Na watatu Mama Hajira yupo Kinuni.
Aha, Mama Hajra kutoka Kinuni. Asante sana mamangu. Ishi vizuri na familia yako. Mbuyo ni ametumiwa salamu za Eid al-Fitr Mama Hajra kutoka Kinuni, ambapo nikitembea tembea Forodhani hivi jinsi kulivyoforozeka jamani, natamani nimeona kibebi hapa. Hujambo?
Jambo.
Mambo?
Mambo.
Poa. Mzima? Umependeza.
Asante.
Kakununulia nani nguo?
Mama.
Umefunga ngapi eh? Umefunga 4. Wow, mtoto mdogo jamani kafunga 4. Unamwambiaje mama?
Nampenda.
Unampenda jamani, anampenda mama. Haya baadaye. Haya, anazunguka zunguka huku naangalia jinsi hali ya mandhari ilivyotulia, lakini pia ina vipepo vya kwa mbali ambapo haifanyi mtu kuchuruzika jasho. Ikiwa unachuruzika jasho ukiwa Forodhani, basi we tunakuita labda ni muongo, kwa sababu Forodhani ni moja kati ya sikukuu ambazo zinasifikana hapa visiwani Zanzibar, lakini pia ni moja kati ya sikukuu inayojulikana hata huko. Ukisema Forodhani ukisema sikukuu lazima utaizungumzia Forodhani jinsi ilivyo. Lakini pia hapa nikienda huku nakutana na dada wakiwa wamependeza. Madada, habari zenu
Nzuri, nzuri.
za hapa? Mmeshindaje?
Hatujambo.
Kiukweli mmependeza.
Asante.
Labda mniambie siri ya viwalo vyenu hivyo, mmetumia thamani ya shilingi ngapi? Basi ningependa utume salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Napenda kutuma salamu zangu za kwanza nampelekea mamangu mpenzi alikuweko huko shamba. Salamu zangu za pili natuma kwa mamangu mkubwa alikuweko mjini Hawaii. Salamu zangu za tatu
Dada yangu kafurahi kiasi kwamba hawezi kutoa salamu ya tatu, lakini mimi napenda tu nimpe nafasi hivyo hivyo, hata kama hawezi ajaribu. Tuma ya tatu dadangu.
nampelekea salamu shangazi yangu alikuweko Tomondo.
Aha, anampelekea salamu zake shangazi yake kutoka Tomondo. Ni mdada huyo aliyetokelezea kwa aina yake, ambapo kama we mkaka kama mkaka huwezi kumpita bila kumgeukia mdada huyo. Nikwambie tu basi mimi nipo maeneo ya Forodhani na huku niko watu wana enjoy vya kutosha, lakini pia basi nikwambie ni sehemu ambayo mimi ninaipenda kikweli. Ni moja kwa moja ambapo leo basi tunasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr na watoto kama ndio unavyowaona hivyo na vibaskeli vyao wakiwa wanafurahia. Lakini mimi niende tu kwa mmoja ya wazazi wa watoto waliohudhuria hapa. Habari yako?
Salama.
Umependeza.
Asante.
Kikweli yani umependeza ile mbaya. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Amina, natokea Mwanakwerekwe.
Unaitwa Amina kutokea Mwanakwerekwe. Labda unaambia nini wazazi wanaokuja na watoto wale wazazi ambao hawashughulikii watoto yao vizuri?
Mimi naambiwa sikukuu hii watoto waangalie sana, sababu watoto wako wengi, kwa natakiwa waangaliwe sana.
Tuma salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Salamu zangu za kwanza mamangu Zainab akiwepo Mwanakwerekwe C. Salamu zangu za pili baba, za tatu wadogo zangu.
Aha, tumemsikia huyo akituma salamu zake za Eid al-Fitr, ambapo kipindi chetu basi hichi ni salamu za Eid al-Fitr. Nakutana na kitoto kikiwa kinaendesha baskeli, amenishinda mie lakini anaendesha baskeli vizuri kama nini. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Yusuf.
Umefunga ngapi?
Moja.
Moja. Mashallah jamani, mtoto kafunga moja. Yusuf kafunga moja. Kafunga kubwa hiyo. Nguo kakunulia nani?
Mama.
Mama. Anakupenda mama eh? Umependeza. Sema asante mama.
Asante mama.
Ehe, mama mamake Yusuf umeambwa asante kama ulivyomuona kapendeza. Lakini nakutana na mtoto na yeye anaendesha pembea. Dereva wa pembea huyu, dereva mpya. Mami ujambo?
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Unaendesha pembea gani hii?
Farasi.
Pembea ya farasi. Kumbe farasi ana nywele. Jamani, anaendesha farasi wa nywele. Ndo anza mimi leo namuona.
Kipindi hicho saa ngapi?
Unaitwa nani?
Anisa.
Umefunga ngapi?
4.
Kakusuka nani eh?
Mama.
Mama. Mama anaitwa nani?
Zainab.
Kakusuka vizuri, mwambie na mimi kuna halo, kapenda msuko, anataka asukwe, ushasikia? Unamwambia vipi mama?
Mama, kuna halo akaupenda msuko huo anataka asuke.
Ehe, umwambie kuna halo, kaupenda msuko, anataka usuke baadaye. Haya, mniachane na mtoto huyo, lakini pia nakutana na mtoto huyu hapa, ametulia na amepozi vizuri, amepiga buti zake nyekundu, ameweka nne. Yani ile mbaya akatokeleza. Ehe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hikman Mohamed Alawi
Athman Mohamed Alawi kutoka wapi?
kutoka mtaa Daraja Bovu.
Daraja Bovu. Tuma salamu zako zaidi kwa watu watatu.
Kwa watu watatu. Mimi natuma pongezi sana kwa hii sherehe hapa sehemu yetu ya kuja kutulia, tukastarehe, tukacheza hapa. Nashukuru sana aliojenga hapa na sisi kufika hapa.
Aha, anatoa shukrani zake kwa uongozi wa Forodhani walivyosherehekea. Lakini pia nimekwambia utume salamu za Eid al-Fitri kwa watu watatu.
Vipi kivipi?
Unamtumia salamu zako nani na nani na nani?
Namtumia salamu baba yangu na mama yangu na dada yangu.
Na mwingine? Na mwingine ni watatu na dada yake. Kiufupi ametumia salamu za Eid al-Fitri kwa familia yake. Inatuonyesha jinsi gani mtoto huyu anaipenda sana familia yake. Lakini pia nikiachana na mtoto huyo, mimi ninakwenda nasonga mbele ambapo naogopa hata kugongwa na vibaskeli jamani. Kuna madereva kiukweli wamepamba moto. Hii ni Forodhani jamani, mnavyoiona imeforoza na furaha yake ndo hii. Yaani naogopa kupondwa jamani, naogopa kupondwa. Nisiogope basi, mimi nakusubiri wewe. Huyu hapa ananiambia usiogope, usiogope, nimsimamishe dereva. Aha, unaitwa nani kimami?
Ahlam.
Ahlam. Ahlam nani?
Amur.
Ahlam Amur. Umependeza.
Sante.
Na pipi yako unatilia pozi mwenyewe. Ehe, Ahlam Amur, unaionaje sikukuu?
Sana. Nzuri tu.
Sikukuu nzuri tu. Unaambia nini watoto wenzako wanaokuja sikukuu lakini wakorofi?
Tutembee na wazazi wetu, tusembee peke yetu. Kuna
Ehe, mtoto Ahlam amesema kwamba watoto wenzake watembee na wazazi wake, wasitembee peke yao. Tuma salamu zako za Eid al-Fitri kwa watu watatu.
kwa mamangu mpendwa Aisha ni Juma, kwa babangu mpendwa Ataye Amri Ahmada, shangazi yangu Ataye Mwana ni Mwana.
Ehe. Na mwingine? Ehe, shangazi yake mwana anatumiwa salamu zake za Eid al-Fitri na mtoto Ahlam akiwa ametoa ushauri mzuri kwa watoto wenzake wale wanaopenda kuranda ovyo. Kuna watoto tunaona wanapenda kuranda ovyo ambapo hawarandi na wazazi wao, kuta wanapenda kuranda na baadaye wanakuwa wanaudhi wazazi wao. Nikiangalia kwa mbali hapa lakini nakutana na mazingira yalivyotulia na bustani ikiwa ni nzuri tu. Hii ni Forodhani kwa ujumla. Lakini pia nikwambie sikukuu ya leo imepamba moto. Nakwambia mambo ni moto, mambo ni yoyoi leo. Hii ni Idi ya mwanzo, tusikwambii kwamba tuna Idi nne zimetuzunguka. Yani ninawaza itakuwaje. Namkuta mtoto hapa kwenye pembea. Mtoto mambo?
Poa.
Hujambo?
Sijambo.
Mzima?
Mzima.
Hii ndio pembea gani?
Hii ya farasi.
Ya farasi. Kuna mafarasi wa aina nyingi. Na huyu ndo farasi gani?
Sukuma sukuma.
Sukuma sukuma. Umependeza na farasi wako sukuma sukuma.
Asante.
Tuma salamu zako za Eid al-Fitri kwa watu watatu. Watumie watu wa nyumbani salamu za Eid al-Fitri. Salamu zako za kwanza unatuma kwa nani?
Kwa mama, kwa baba, kwa ndugu yangu Hussein.
Za pili na mwingine? Ndugu yako anaitwa nani?
Hussein Masingini.
Kutoka wapi? Ehe, huyo ni Hussein kutoka Masingini, amepewa salamu zake za Eid al-Fitri na dada yake anapiga pembea la sukuma nkusukume. Ndo hanza nisikie leo ilo farasi la sukuma nkusukume. Yeye jamani. Lakini hapa nakutana na moja kati ya msimamizi wa kuwafanyisha pembea watoto. Kaka, habari yako?
Habari yangu nzuri tu.
Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa
Na hapa wewe ni kama nani?
Mie ni msimamizi wa Forodhani, nasimamia maeneo yote.
Unasimamia maeneo yote. Labda hapa changamoto mnazokutana nazo ni changamoto gani?
Changamoto tunakutana ni nzuri, tunajitayarisha habari ya sikukuu, tunakwenda uzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda na mambo yetu mazuri.
Kwa hiyo wazazi bado wanajitahidi kwenye hilo.
Ndio wanajitahidi.
Haya, asante, shukrani kakangu. Aha, tumeachana na mmoja kati ya msimamizi huyo akishirikiana hapa maeneo ya Forodhani, lakini pia nikaenda hapa kwa mbali na kutana na watu wakiwa wanafurahi. Hii ni sikukuu ya Eid al-Fitri ambapo leo basi tumeamua kuibukia huku maeneo ya Forodhani na kutana na mtoto hapa akiwa amependeza. Mami, habari yako?
Salamu.
Umependeza? Sema asante.
Asante.
Ehe, ndo kama hivyo mtu akikwambia umependeza mwambie asante. Ushasikia? Unaitwa nani?
Fatima.
Msuko wa kusuka nani?
Mama.
Na nguo?
Mama.
Mamako anaitwa nani?
Asmin.
Najua kuchagua mama yako. Mwambie na mimi kuna halo anataka aje huko, ushasikia? Tuma salamu zako za Eid al-Fitri kwa watu watatu. Salamu zako za kwanza unamtumia nani?
Sijui.
Hajui. Yeye watu wanaotumia salamu za Eid al-Fitri hajui, lakini nakutana na mwingine hapa ni ukhti, yeye amekuja sikukuni akiwa amejiandaa vizuri, lakini pia ni amevaa kimaadili kiufupi, kwa sababu anasema yeye Ramadhani bado haijesha, ipo pale pale kwa sababu kuna sita tu Shawwal. Ehe, unaitwa nani ndugu yangu?
Yusra Saidi Hamis.
Yusra Said Khamis, kutoka wapi?
Natoka Mwanyanya.
Unatoka Mwanyanya. Haya, umefunga ngapi?
Zote.
Zote, na ndio maana ukaweka shungi la haja. Hongera. Ehe, tuma salamu zako za Eid al-Fitr kwa watu watatu.
Namsalimia mama yangu, namsalimia ndugu zangu, nawasalimia rafiki zangu.
Aha, anasalimia na rafiki zake. Hizo ni salamu zake za Eid al-Fitri kwa upande wake. Lakini pia basi nikwambie mtazamaji wa Tifu TV, leo ni sikukuu ya Eid al-Fitri tunasherehekea, ni nzuri kabisa. Unawaona kuna maukti, kuna watoto wamependeza. Lakini mtazamaji wa Tifu TV, nimetoka kule afukweni nikaja kwenye pembea, lakini hapa na wakaka na wao wanachakua chakua, wanapata chakula cha tumbo cha usiku. Labda niwaulize wakaka, mnakula chakula gani?
Ah, shawama.
Shawama.
Hii chicken shawama nzuri sana.
Labda waambie chicken shawama ni kitu gani?
Chicken shawarma ni chakula cha nzuri sana, ameweka kuku humu, ameweka saladi, ameweka pilipili na nini na chapati. Shaona eh? Shaona
Asili yake hii chicken shawama ni wapi?
chicken shawarma hapa tu, hapa hapa Zanzibar, hapa hapa ndio.
Aha, ni ubunifu tu wa mapishi.
Ehe.
Labda kakangu, nipenda kujua jina lako, unaitwa nani, unaishi wapi?
Jina langu ni Laurent Piringu, nimetoka Malawi.
Tuma salamu zako za Eid al-Fitri kwa watu watatu.
Salamu zangu nimepeleka kwa yule mshikaji wangu Ibrahimu Ali, yule mshikaji wangu Tet Kapyepye na wote wote wa Malawi na Zanzibar sana tu.
Haya, asante.
Ni wakaka hao wanakula chicken shawama, ambapo chakula hicho mimi mwenyewe sikuwahi kukionja, lakini inaonesha tu ladha yake ni kizuri kwa sababu kina harufu ya kuvutia na muonekano wake pia. Lakini nikizunguka hapa na pale nakutana na ladha za Kizanzibari. Ukizungumzia Forodhani lazima upate ladha za Kizanzibari, mambo ya pweza, mambo ya ngisi, mambo sijui ya hao kinakaa hao, lakini chicken shawama. Lakini pia ningependa hapa kukutana na mfanya biashara na aniambie. Kakaangu, labda ningependa nikuulize mawili matatu kutoka kwako. Nimsogelee kwa huku labda. Habari yako kakaangu?
Safi, alhamdulillah, nashukuru.
Za hapa, za biashara.
Safi. Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Biashara inakwendaje?
Biashara nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona vitu vyetu vya watoto vikiwa vinavutia na vikiwa vinapendeza. Yani mtoto atavutika tu, si unaona? Yani ni mambo ya Forodhani hayo na watoto, ikiwa ni sikukuu ya Eid al-Fitri imependeza.
Hiyo 500 mamangu nitakupatia. Hiyo 20,000.
Huyu ni mtoto, sijui ni prince au ni princess, ni kazi kwako, lakini ni mtoto akiwa amependeza. Labda nikuulize kakaangu, unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Bakathir Rashid kutoka Mkunazini.
Ehe, kutoka Mkunazi. Ningependa utume salamu zako za Eid al-Fitri kwa watu watatu.
Nawatakia Wazanzibari wote na Watanzania wote kwa ujumla na Waislamu wote kwa ujumla Eid al-Fitr. Eid Mubarak.
Ehe, salamu zake ameamua kuzituma kama hivyo, Waislamu wote, Wazanzibari wote, Eid Njema. Lakini pia nakutana na dada yangu hapa akiwa ametokelezea kaina yake. Dada, umependeza.
Asante.
Habari yako? Labda uniambie umenunua shilingi ngapi na mimi nikaanze kuitafuta.
Nzuri. Ah, mbona simple tu, bei ya kawaida.
Kawaida, usinifiche, niambie mwenzako nisije nikaanza kutoa machozi.
Ah, bei ya kawaida tu ya kimaskini, si unajua tena.
Usiseme hivyo na ulivyopendeza jamani, naambia bei ya kawaida.
Eh, si unajua kupendeza, si ndio hivyo hivyo.
Haya, watazamaji wa Tifu TV wanapenda kujua ninaongea na nani leo,
Unaongea na Rahima hapa kutoka Amani.
kutoka wapi? Napenda utume salamu zako za Eid Fitri kwa watu watatu.
Salamu zangu za dhati nampelekea mama yangu mzazi yeye aliyoko maeneo ya Pemba. Salamu zangu za pili napenda kuwapelekea watoto wangu walioko Mangapwani. Salamu zangu za tatu napenda kupelekea mpenzi wangu aliyoko wapi sipajui.
Aha, jamani, mpenzi aliyekuweko sipajui ametumiwa salamu na Rahima. Mpenzi sipajui jamani, hata mimi simjui, lakini hiyo tumwachie ni kazi kwake, ambapo nikaenda huku na kule nakutana na kakaangu hapa. Kaka, habari yako?
Nzuri mzima, safi kabisa.
Umeshindaje? Azani, yani nimetokelezea ile mbaya.
Asante sana.
Ningependa kujua labda unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Saidi kutoka Mwemakumbi.
Saidi kutoka Mwembe Makumbi. Labda hii sikukuu ya Eid al-Fitri unaizungumziaje na unaichukuliaje kakaangu?
Sikukuu imekuja katika kipindi kizuri, sikukuu ipo vizuri kabisa, watu amani, kumetulia, watoto wanashangilia vizuri tu.
Ningependa utume zako salamu za Eid al-Fitri kwa watu watatu.
Salamu zangu za Idul Fitri, ya kwanza nampelekea kwa bibi yangu Bindamo alikoko Donge. Ya pili nampelekea mamangu mzazi anaitwa Rafa Shamte alikoko Mwembe Makumbi. Ya tatu nampelekea babangu alikoko Mwembe Makumbi pia vile vile anaitwa Hamisa Nasor.
Ehe, Hamisa Al-Nasor kutoka Mwembe Makumbi ni baba yake huyo, amemtumia salamu zake za Eid Fitri. Mimi nikwambie tu basi ulikuwa nami wako kipenzi Haitham Usa Hamisi tukishirikiana na Tifu TV, lakini pia nilikuwa na kamera wangu mzuri, kamera wangu mahiri, napenda kumsifia nivyo ni Dadi Ali. Napenda kumshukuru na nikurudishe studio nikwambie bye bye.